Mtazamaji, tunaanza na taarifa kutoka kaunti ya Busia ambapo mashirika ya kijamii kwa ushirikiano na wakazi katika maeneo bunge ya Funyula na Matayos, kaunti hiyo imewapiga msasa baadhi ya wagombea katika wadi tofauti kwa lengo la kuhakikisha kwamba wakazi wanawapigia kura viongozi bora ambao watahakikisha maendeleo katika kaunti hiyo. Robert Malala anaarifu.
Kwenye hafla hiyo ambayo ilifanyika katika chuo cha mafunzo cha lishe bora eneo bunge la Funyula na chuo cha kiufundi cha Aquinas Matayos mtawalia chini ya ufadhili wa uraia na CEDC, wananchi walipata fursa ya kuwauliza wanasiasa maswali kama mojawapo njia ya kuwaweka kwenye mizani. Waendeshaji wa zoezi hilo wakiongozwa na Sara Martha, John Ijaka, Willy Sumba na Kasisi Patrick Achieng waliwapa mwongozo mbali na kuwauliza maswali yanayoambatana na uongozi, ugatuzi na maadili.
Tumewaita hapa still kwa sababu ya katiba hii Article 35 ya kwamba hakuna habari yoyote ambayo ni yako. Madamu unakuja nje watu wakuchague, lazima tukujue.
Ni nini haswa imekulazimu ukaona ya kwamba unahitaji kukua MCA katika jimbo la Bukhayo West?
Kijiji kipi ambacho ni masikini sana katika wodi ya Bukhayo West?
Kuna haja ya kuwepo kwa ile ward fund?
Ward fund lazima iwe, lazima sasa unajua ukiwa na hiyo pesa reaching these people will be easy.
Katika wodi ya Bukhayo Magharibi eneo bunge la Matayos ambayo ina jumla waniaji 9 wa kiti cha mwakilishi wa wodi, wenyeji walikuwa na haya ya kutaka kufahamu
kwamba mlemavu akisoma, je, mmempangia hapa pia kumpatia kazi?
Ningependa kila mmoja aweze kueleza kufikia leo kama umekuwako na investment yoyote na ukaweza kuemploy mtu yeyote kutoka kwa hii ward.
Actually amesema kuwa atapeana basari na pesa za wazee. But it's high time we elect leaders that know their roles.
Wakati huo huo, viongozi hao walilazimika kutangaza hadharani utajiri wao.
My net worth should be less than 5 million.
Roughly, I can tell you that I have a home in Mundika, I have a home in Nairobi, and I run two companies in Nairobi.
I'm worth 15 million.
Kitu nitasema niko nacho ni nyumba tu. I'm worth 20 million.
Katika wodi ya Genga na Nguba ambayo ina jumla waniaji 6, japo wanne pekee wakihudhuria mjadala huo, wananchi walitaka kufahamu malengo ya viongozi hao hasa katika masuala ya kupambana na ufisadi, afya na uadilifu.
Sijui vile mtaenda kuingia kwa kaunti, mna mpango gani ama mchango wenu ni upi kuhusu mambo swala la corruption?
Ningependa kujua hizi World Fund zina policy za kuisimamia, na kama ina policy ya kuisimamia walio meet mambo na health.
Mambo ya 30% procurement imekuwa neglected in Busia County. Nataka tu viongozi wenye mnawania viti vile mtaweza kutusaidia so that muamushe hiyo kitu, wamama pia tupate ka project ka kufanya hata kama ni barabara, because tuna companies lakini tukiapply we don't get.
Aidha, wanasiasa hao walipewa fursa kuuza sera zao.
My role will be representation, legislation and oversight.
Huyu mama amesimama mbele zenu atawafunza kupanda miti.
A lot of things we are seeing going haywire, like we don't have water, roads, education.
Ni zoezi ambalo limeshabikiwa na wananchi kwa kuwa limewapa fursa ya kufahamu mawazo na tajriba ya viongozi mbali na kuweka kwenye mizani.
Na ujue viongozi wanasema, nani anasema ukweli na nani anasema urongo, sababu mara kwa mara hii mikutano ya hadhara, hii mikutano kubwa, hii tunasema political rallies, huwezi kuuliza kiongozi swali.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, baraza la makanisa.